Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula ameongoza viongozi wengine kutoa rambirambi za kifo cha kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis katika makazi ya mwakilishi wa Papa nchini Kenya Herbert Van Megen na kumtaja kuwa aliyejitolea kuhudumia kanisa. Siku ya Ijumaa, waumini wa Katoliki nchini watakusanyika kutoa heshima zao za mwisho kwenye misa maalum zitakazofanyika maeneo tofauti kabla ya mazishi yake Jumamosi. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Huku maelfu ya waumini wa Katoliki walipofurika kutazama mwili wa aliyekuwa Baba Mtakatifu Francisco kule Vatican, hapa nchini Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula aliongoza viongozi wengine kutoa risala zao za rambirambi kwenye makazi ya mwakilishi wa Papa jijini Nairobi.
As Kenyans and as the Catholic family, we always cherish our Pope. We always love our Pope. And in 2015, Pope Francis visited Kenya, and he left an indelible mark on the minds of Kenyans.
Wetangula awali alikuwa ameongoza wabunge bungeni kutoa heshima zao za mwisho kwa Papa.
He stood for building bridges between people and communities and not barricading walls around people and communities.
Alikuwa ameandamana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga aliyetambua mchango wa Baba Mtakatifu katika kudumisha Ukristo na kuwa alikuwa mtetezi wa wanyonge na mwenye busara kila wakati ulimwengu ulipojipata taabani.
Each time there is trouble or problems anywhere in the world, he has been a voice of reason.
Wetangula anatarajiwa kusafiri kwenda Vatican ili kuwakilisha serikali ya Kenya Kwanza kwenye mazishi atakayofanyika Jumamosi katika Basilika ya Santa Maria iliyo nje ya Vatican, kinyume na watangulizi wake ambao mazishi yalifanyika katika Basilika ya St. Peters. Siku ya Ijumaa, waumini wa Katoliki nchini watafanya misa maalum katika majimbo yote kumkumbuka Baba Mtakatifu na kutoa risala zao za rambirambi. Jijini Nairobi, ibada hiyo itafanyika katika Holy Family Basilica na kuongozwa na Askofu Mkuu wa jimbo la Nairobi Philip Anyolo. Katika jimbo la Nyeri, ibada hiyo itafanyika katika kanisa la Our Lady of Consolata Cathedral sawa na maeneo mengine nchini. Jeneza ambalo limebeba mwili wake litafungwa rasmi Ijumaa jioni kwenye misa ya wafu itakayoongozwa na Kardinali Kevin Farrell. Ibada hiyo itahudhuriwa na makardinali wote pamoja na viongozi wengine wakuu wa kanisa Katoliki duniani. Clement Masombo, KTN.
Chama cha National